Kuna sehemu nyingine tena naona vitabu vingi vingi hapa. Kuna ofisa atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Stephen Joseph Lungo, niko hapa nasaidiana na dada pale, tunapokea wageni na kupa maelekezo ya VETA. Mimi hasa naelekeza zaidi maelekezo ya kanda ya kati.
VETA kanda ya kati. Watu wakija sasa, manake naona vipeperushi vingi vingi. Nini kuhusiana na VETA kanda ya kati kwa kifupi tu kabla sijaenda kuzungumza na mkurugenzi wa kanda?
Ni kwamba VETA kanda ya kati imewakilishwa na hawa waliomo humu ndani. Humu ndani mna vituo 10 vya mafunzo na wadau, halafu na nje kuna vituo 6 vinavyohusiana na mambo ya mafunzo na wadau.
Jamani, kwenye hizi siku 8 za Nane Nane, watazamaji kaeni mkao wa kula, mtavisikia hivyo vituo 10 vilivyoko humu ndani na vile vituo 6 kule nje, ili muweze kuelimika zaidi VETA imetuletea nini kwenye Nane Nane ya mwaka huu. Tukija kwako sasa, mkurugenzi wa kanda, jitambulishe jina ndugu mkurugenzi.
Ya, mimi jina naitwa Frederick Isaac Mushi.
Hebu tueleze kidogo, mmeipokeaje ujio wa banda la VETA kwenye maonyesho kwenye kanda yako kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu kwa kweli tumepokea kwa vizuri tu kwa sababu ni mwaka wa 5 mfululizo kwa hapa Dodoma. Kwa hiyo tulijiandaa vizuri na tunataraji kwamba wateja wetu watapata kile wanachotarajia kupata katika banda letu la VETA.
Ukiachilia habari za maonyesho na ndani ya banda, upande wa kanda yako unaonaje mwitikio wa mahitaji ya utoaji wa elimu yenu, unatosheleza au bado changamoto ni nyingi, mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wenu VETA?
Ni kweli changamoto ni nyingi, mahitaji ni makubwa na nafasi zetu za kuwapokea vijana na kuwapa mafunzo ni chache kwa sababu vijana ni wengi na nafasi ni chache. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya changamoto inayotukabili katika kanda yetu ya kati ambayo inajumuisha mkoa huu wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Vijana na watu wazima wanaohitaji mafunzo au stadi mbalimbali ni wengi, lakini uwezo wetu kwa kweli hautoshelezi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa hiyo.
Natumaini serikali yetu ni sikivu, imesikia kwamba VETA inataka kufundisha Tanzania wote wajasiriamali, lakini bado uwezo haujaruhusu. Mnaweza mkaona meza, ukiangalia hata kwa macho unaweza ukaona jinsi meza ilivyo nzuri na viti iko kama meza ya boardroom, na ukiona unaona finishing yake nzuri kabisa kama zile ready made. Kuna ofisa mwingine wa VETA atanitambulisha jina lake.
Mimi naitwa Ramadhani Mataka, ni mkuu wa chuo cha VETA Dodoma.
Bwana Mataka, naona uko mbele ya hii meza, mmetengeneza nyinyi au na nyinyi VETA mnaanza kuleta ready made zenu za furniture na samani?
Sasa ndugu yangu mtangazaji, hii meza imetengenezwa na vijana wa VETA Dodoma. Na kutengenezwa kwa meza hii tunataka kuonyesha jamii kwamba tuache sasa kuagiza vitu kutoka nje. Tuna vijana sisi, kazi yetu VETA ni kufundisha vijana ili wawe wakitoka waweze kwenda kukapcha soko kule mitaani la kutengeneza meza kama hii. Sasa huu ni mfano tu tunaotengeneza meza ambayo ni mbao na finishing yake unayoiona hii ni kama hivi unavyosema red made ambazo zinatoka sijui Dubai sijui wapi, lakini sisi ni mbao. Lakini vile vile ni vijana hawa wanaojifunza ili akitoka awezi kujiajiri yeye mwenyewe. Hatutageti sana, unajua sasa hivi kuna ajira ni finyu. Sasa hivi serikali husema kuajiriwa, serikali nafasi za kuajiri ni finyu sana. Sasa hivi VETA tunataka kujikita sana especially kwa ajili ya ajira ambayo sekta rasmi. Kijana akiweza kutengeneza meza kama hii, tuna imani kabisa kule mitaani atafiti. Sasa kama kuna makampuni ambayo yatamwajiri, hii ni beta zaidi, lakini tunachosema kwamba kijana tunachohitaji atoke pale akiwa na ajira yake mwenyewe.